BMG, PamojaDaima!
Mkoa wa Geita unatarajiwa kuwa na vituo 9 vya uuzaji madini, hii ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Wizara ya Madini kuhakikisha inasimamia uanzishwaji wa vituo vya kuuzia madini hapa nchini. Mkuu wa mkoa huu Mhandisi Robert Gabriel anavitaja vituo hivyo kuwa ni Lwamgasa, Nyarugusu, Katoro, Bwanga, Chato mjini, Ushirombo, Masumbwe na Msalala, huku soko kuu la madini likiwa mjini Geita. Na hapa Waziri wa Madini Doto Biteko anawasili katika eneo la soko kuu mjini Geita kujionea maandalizi ya ufunguzi wa soko kuu la madini unaotarajiwa kufanyika Machi 17, 2019, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Maandalizi yako tayari mwisho, tumeshajiandaa ipasavyo kumpokea kwa namna pekee mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa soko hili la madini, zaidi soko la dhahabu katika mkoa wetu wa Geita. Mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi yamefanyika vema kuanzia Wizara yenyewe ya Madini, ofisi zake tayari zipo ndani humo, lakini pia halmashauri tayari wana ofisi zao hapa, benki tayari zimeshakuwa na ofisi, tutakuwa na one stop center, lakini kikubwa pia wanunuzi wale wadogo na wakubwa wa madini wote wapo humo, wanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo kwa ujumla eneo liko sahihi, kiusalama pia tumejiandaa kwa ajili ya tukio hili la kihistoria.
Hakika hii ni fursa kubwa kwa wakazi wa mkoa wa Geita katika kufanya biashara mbalimbali kupitia soko hili, huku wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wakikuza soko lao, ambapo kwa serikali itakuwa moja ya juhudi za kupambana na uuzwaji madini kiholela, jambo ambalo linaweza kuikosesha mapato ama hata kushawishi utoroshwaji wa madini ikiwemo dhahabu.
Unapokuwa na soko kubwa kama hili la madini la Geita, ambayo Geita ni giant, ni mkoa mkubwa katika masuala ya madini ya dhahabu. Uchumi wa madini au tofautishi na baadhi ya uchumi mkubwa pia katika mkoa. Kwa hiyo litavutia wadau wengi kuja hapa, na tayari biashara mbalimbali tunataka pia tuzione zinabadilika. Hoteli za kisasa, tunaanza kupata changamoto za nyumba za kuishi wageni, ikiwa na maana tuna mahitaji sasa ya watu kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya kuishi. Tayari hii itachochea baadhi ya Watanzania wana Geita pia kuongeza mapato yao. Hoteli zinapotumika, vyakula, mamalishe, bodaboda, kuna hata fundi wetu wa viatu hapa, hela inaingia kwa pamoja katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa uchumi huu wa dhahabu, wa madini, ambayo na halmashauri pia itakuwa na uwezo wa kujipatia fedha nyingi, uweze kuambatana pamoja na uchumi mkubwa sasa kama kilimo kinachotumia teknolojia na ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo tunataka sasa tuendelee katika hatua nyingine kubwa ya pili ya kuangalia haya maeneo ya uwekezaji nayo yanainuka, ili hawa wadau wa madini ya dhahabu au na madini mengine yote waweze sasa kupata elimu kwamba unaweza ukawekeza katika madini ukapata faida kubwa. Isiishie hapo. Uchumi huu mkubwa sasa na kipato hichi kikubwa kichochee sekta nyingine ambazo zipo katika mkoa wa Geita, ambazo nazo ni muhimu pia, zinaweza pia zikaleta mabadiliko, zikaongeza ajira na pia kuhakikisha kuwa na masoko katika bidhaa mbalimbali.
Naitwa George Binagi, GB Pazzo. Hii ni BMG.
BMG, PamojaDaima!